Kuna roho ambazo zinachochea tabia ya mtu. Kuna tabia mbalimbali ambazo sio za mtu mwenyewe, lakini kuna roho ambazo zinafosi ile tabia itokee kwa mtu. Mfano ni tabia ya uchafu na usafi. Kuna watu ambao wana roho zimewazunguka zinazowafosi wawe wasafi. Kuna simulizi moja ambayo nimewahi kuisikia. Kuna mwanamke alikuwa msafi sana kiasi kwamba anamnusa mpaka mumewe, na alikuwa anahakikisha awe anaoga kila baada ya masaa 6. Yaani hawezi kukaa kwenye uchafu hata kidogo. Lakini pia kuna simulizi za watu wachafu wachafu na kupindukia. Yaani wao wakikaa kwenye uchafu ndo anajisikia raha kabisa. Yaani usafi yeye anaona ni uchafu. Na ukitaka kuhakikisha hili ni kwamba mtu ambaye ni mchafu sana akijifanya msafi atafosi, moyo wake utasema nimesemwa sana, ngoja niwe msafi, lakini anaweza akafanya kwa siku 2 tu alafu akachoka. Roho yake haitaki tu kukaa kwenye mazingira ya usafi. Na hiyo sio usafi na uchafu peke yake, kuna mambo mengi, ulevi wa pombe, kupenda sana anasa za aina fulani, zote hizo ni influence za roho. Ndio maana tunaambiwa tusali jamani.